Maria Kipele ni jina langu na leo nakuja na topic ya migraine. Migraine headaches ni aina ya maumivu ya kichwa ambayo yapo kwenye lile grupu la primaryheadaches, kama tulivyoongelea kwenye video nyingine kwamba kuna aina mbili za kuu za maumivu ya kichwa, kuna primaryheadaches, kuna secondary headaches. Na primaryheadaches tukazungumzia kwamba kuna migraines, kuna cluster headache na tension headache. Mpaka asilimia 15 ya hizi primaryheadaches ni migraine. Na kama tulivyosema primaryheadaches maana yake ni maumivu ambayo yani ni ugonjwa wenyewe, sio kwamba ni dalili ya ugonjwa fulani. Pia kuna theories nyingi jinsi ambavyo migraines zinatokea, lakini bado haijulikani exactly inakuwaje mpaka migraine inatokea. Kuna theories nyingi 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 ambazo zimeelezea, lakini leo hatutaenda huko, tutazungumzia tu ugonjwa wenyewe na dalili zake pamoja na matibabu. Kwa hiyo ugonjwa wa migraine unaweza ukaja kwa namna inayoitwa classical migraine ambayo ni inakuja na aura, wanasema asilimia 10 mpaka 30 zinakuja na hizo aura. Tutazungumzia aura ni nini. Alafu asilimia kama 70 80 ya migraines zinakuja bila aura. Tunaposema kwamba aura ni nini? Aura ni dalili ambazo zinatokea kabla ya hii migraine attack kuja. Yaani kabla hujapata huu migraine haijaja sasa kukupata hiki kichwa, huwa kuna dalili zinatokea za ajabu ajabu. Kwa mgonjwa anakuwa anaweza akaa alikuwa anaona vizuri, alafu ghafla anaanza kuwa anaona haoni vizuri, anaona kama blurred vision, anaona kama ukungu fulani, sio ukungu, yani anakuwa haoni vizuri ghafla. Au anaweza akawa anapata hizo kama hizo flima scotoma, anasikia kwenye jicho, ana jicho linakuwa kama linacheza, anaona kama mianga, anaona kama nyota nyota, anakuwa anapata vitu fulani ambavyo sio kawaida kabla ya maumivu ya kichwa. Hizo ni classical, tunasema inakuwa inakuja na aura ya. Na kuna hizi nyingine ambazo hazina aura, yani ni mpaka asilimia 70 80. Kwa hiyo wengi wanapata bila hizo aura, inakuja tu maumivu ya kichwa ghafla, anapata maumivu ya kichwa alafu yanakuwa yanaongezeka muda unavyoenda taratibu, yanakuwa yanaongezeka. Na asili ya haya maumivu inakuwa ni hivyo, kama inakuwa kama inadunda, kama pulsating wanasema, au inakuwa kama mtu anakupiga na nyundo, au unakuwa unasikia kama mtu anaingiza screw, yani sijui kama napatia kuelezea hivyo kwa Kiswahili vizuri. Lakini ni maumivu ambayo mara nyingi yanakuwa unakuwa unasikia kama inakuwa inadunda, mara nyingi inakuwa kwenye, mara nyingi ni upande mmoja kama nilivyosema tangu mwanzo. Lakini ninaposema upande mmoja sio kwamba lazima iwe upande mmoja. Kuna watu hawapati upande mmoja, wanapata pande zote mbili. Na kuna watu inakuwa imeanzia upande mmoja na inaweza ikaenda upande wa pili. Na kuna watu ambao inaweza ikatokea kisogoni, ya, na kuna watu ambao inatokea upande huu. Sio lazima kwenye jicho, lakini unakuta anakuwa anapata upande mmoja, eneo linakuwa linamuuma eneo fulani, ya. Kwa hiyo yako ya aina nyingi. Kuna hata unaona waandishi wengine madaktari wamegawanya zaidi na zaidi aina nyingi sana za hizi migraines kutokana na jinsi zinavyoonekana. Dalili kuu ambazo wanakuja nazo hawa, yani dalili kuu ni hiyo aina ya maumivu kama tulivyosema, lakini kuna dalili ambazo zinakuwa zinasindikiza haya maumivu, ya. Anakuwa anapata hivyo photophobia, hataki kabisa mwanga, au kama kuna watu wakienda kwenye disco hizi, kunakuwa kuna ile mianga ile inapiga ile ya rangi mbalimbali, ile inaweza pia ikamsababishia hiyo au ikamzidishia, au mwingine yani akiiona ile anashindwa kabisa, kama alikuwa tayari ameshaanza kupata hiyo dalili. Lakini pia sauti, kelele zinakuwa zinampa shida sana huyu mtu ambaye anaumwa migraines, ya. Anaweza akawa anapata kichefuchefu, anaweza akawa anatapika, wengine wanatapika sana, yani kweli anakuwa anaumwa, anasikia maumivu makali kweli kweli. Na haya maumivu kwa kawaida Yanakuwepo kuanzia masaa 3, yanaweza kadumu kuanzia masaa 3 au 4 mpaka masaa 72 ya. Yakipitiliza masaa 72, then tunabadilisha jina, tunasema kwamba inakuwa ni chronic sasa. Ni chronic ambayo inaweza kaenda mpaka zaidi ya siku 15. Yaani tuseme ikishapitiliza siku 15 kwa kila mwezi unapata mara 15, alafu kwa zaidi ya miezi 3. Hiyo sasa inakuwa ni chronic, ya, sio migraine ya kawaida. Kwa sababu mara nyingi migraine za kawaida hata zisipotibiwa zinaweza zikaisha zenyewe baada ya siku 3 mpaka, yani baada ya masaa 72. Lakini pia kuna nyingine ambayo wanaita status migrainosus kwa lugha nyingine. Hii ni status maana yake unapata maumivu hayaachi, yani hayaachi. Unaona masaa 3 yanafika, masaa 24 yanafika, masaa 48 yanafika, masaa 72, maumivu haya hayataki kuacha. Hiyo inakuwa ni status ambayo inahitaji pia matibabu ya aina nyingine kidogo, ya tutazungumzia huko mbeleni. Hapo unapata sana miaka 15 mpaka 25, ya ndio hapo ni sehemu ambayo inaanza. Unaweza ukapata zaidi, lakini mara nyingi ni ugonjwa ambao uko kwa watu wa umri huo na ni zaidi kwa wanawake. Yaani wanawake wanaathirika mara tatu zaidi ya wanaume. Yaani kwa hiyo kwa ratio kwa wanawake na wanaume ni 3 kwa 1. Ya, kwa hiyo ni ugonjwa ambao unapata sana wanawake kama tension headache. Na nilizungumzia pia kwenye nilipokuwa nazungumzia tension headache, nilisema kwamba haiathiriki na shughuli za kila siku. Yaani mtu anaweza akaendelea kufanya mambo yake asipate shida, lakini kwa hii ya migraines anapata shida mtu, yani anakuwa anashindwa kufanya kazi, akiinama akiinuka yanaongezeka, yani hawezi kufanya kazi zake huyo mtu. Kwa hiyo inakuwaga ni sifa hiyo pia kubwa ya migraines, ya. Na kuna vitu vingine ambavyo vinakuwepo pia vinaambatana na hii migraines. Mtu anakuwa irritable sana, yani anakuwa wanasema anakuwa agitated, ya, anakuwa yani ni rahisi kukereka, kuuzika au kufanya, yani anakuwa haiko sawa tuseme, kwa kesi ya kujisikia, kwa emotional tuseme, ya. Na kwenye hii aura hii niliyosema yenye aura ile classical migraines asilimia 10 mpaka 30 inaweza ikaja na dalili zinazofanana na kiharusi, ya. Mtu anakuja anasema nasikia kama ganzi, au anakuwa anasikia kizunguzungu, anakuwa anasikia mpaka anasikia kama ameparalyze upande mmoja au mkono au mguu. Yaani hizi ni zile ambazo zinaweza zikaja kweli mpaka mtu anapata wasiwasi kwamba okay, labda ninapata ugonjwa mwingine ambao uko serious, ambao inakuwa sasa hiyo inakuwa imeelekea kwenye red flags ambazo tulizungumzia, zipo dalili za baadhi ya magonjwa yaliyopo katika secondary headaches. Hii ni vizuri ikifanyiwa uchunguzi zaidi ili kusudi kutokuikosa, kutokuimiss kiharusi stroke, ya, kwa sababu stroke nayo inakuja na hizo dalili. Inategemea ni eneo gani la ubongo limeumia kwenye stroke. Unaweza ukawa unapata kizunguzungu, unapata nini, lakini hizo pia ni dalili ya stroke. Tutakuja kuongelea kwenye video nyingine. Inategemea sehemu gani ya ubongo imeumia. Sio lazima, yani kwa ninavyosema stroke kiharusi, sio lazima upate kuparalyze au kufanya nini. Unaweza ukawa unapata tu kizunguzungu, unashindwa kuongea vizuri ghafla, unashindwa kuona au kujieleza, au unakuwa unaweza unajua unachotaka kusema au unashindwa kusema, lakini hayo ni mambo ambayo tutaongelea wakati mwingine. Ninazungumzia hapa kwa sababu haya mambo huwa yanaweza kuja kwenye hii aura, kwenye hii classical migraine. Yaani ni vitu unaweza ukapata, mtu anakuwa anashindwa kuongea vizuri, anakuwa anapata kama hizo, anapata kama anakuwa kama ameparalyze, yani anapata dalili kama mtu ambaye anaanza kupata kiharusi anakuwa anazipata. Kwa mara nyingi ni muhimu hii ikafanyiwa uchunguzi. Kuna baadhi ya sehemu ambayo lazima ufanye CT scan, kama unaweza kupata MRI, lakini pia cha muhimu kabisa ni kufanya neurological examination, ya, ili kuangalia vitu vingine usije ukamiss magonjwa yale ya hatari.
Sababu zinazosababisha migraines ni nini? Migraine inasababishwa na vitu mbalimbali. Kwa wanawake kwa kuanzia inaweza kuna wale wanaopata sana migraine kipindi cha wakiwa kwenye period, menstruation period zao. Wanapata hizo migraines kwa sababu ya kubadilika kwa hormones mwilini, na kuna wale ambao wanatumia vidonge vya majira pia ni wanapata sana hizo migraines. Kuna watu ambao wako disposed kwenye familia zao, yani kuna kwenye familia zao kuna watu kuna migraines, kwa hiyo ni kama inakuwa inarithishwa kitu kama hicho. Na kuna sababu nyingine inayosababisha migraine ambayo inaweza kuwa ni vitu vya vyakula. Watu wanaokula chocolate wanapata, kuna watu wakila chocolate wanapata migraines, kuna watu wakila cheese wanapata migraines, kuna watu wakinywa red wine wanapata hizo migraines, kuna watu wakinywa cafe wanapata hizo migraines. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna baadhi ya watu wakila wanavipata, lakini kuna watu wakibadilisha mazingira, wameenda sehemu zenye baridi, wameenda sehemu zenye yani wamebadilisha muda. Kwa mfano unatoka Tanzania unaenda nchi nyingine ambayo ni muda wake uko tofauti na kwetu, yani mabadiliko yale kwamba ulizoea kwamba sasa hivi ni mchana, then usiku unafika kule unakuta usiku huku ni mchana, yani mabadiliko hayo pia yanaweza kusababisha hizo migraines. Lakini kitu kingine ni stress. Ya stress zikizidi sana zinasababisha pia migraines. Kwa hiyo yani tukija kuzungumzia kwa kesi ya matibabu, kitu cha kwanza sio lazima dawa kwanza, kwa sababu kuna watu ambao ukimuweka kwenye chumba chenye utulivu, ukazima taa, hamna kelele, hamna nini, anaweza akapumzika and then akiamka akawa yuko okay. Ya? Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye haya matibabu ya mambo ya migraines ni kubadilisha zaidi mfumo wa maisha. Kama mtu anakunywa sana coffee, kama mtu anakunywa sana chocolate, kama mtu anakunywa red wine anapata, ni vitu ambavyo vinaweza vikabadilika. Yani mtu anaweza akaacha kunywa, anaweza akabadilisha kama ni aina ya vinywaji au kama ni cheese anaweza akaacha, yani kama hizo products za maziwa unaweza ukaziepuka. Kwa hiyo ni hivyo, ni vitu ambavyo kwanza unaweza ukafanya ambazo ni vya kawaida, viko mikononi mwa mtu. Lakini pia ikishindikana unaweza ukatumia dawa ya, kuna dawa ambazo mtu anaweza akatumia hizi za kawaida, ibuprofen, diclofenac, aspirin, paracetamol. Hizi opioids sio dawa ambayo inashauriwa sana kwa sababu unaweza ukapata ukawa yani baadaye ukawa tena unategemea hizo dawa ya, ukawa tena yani teja tuseme kwa lugha ya mtaani. Kwa hiyo ni ziko hizo dawa za kawaida, lakini kuna situations ambazo inabidi utumie sumatriptan, iko inatumika zaidi. Kwa kesi ya kuna muda nilizungumzia kwamba unapata kichefuchefu kikali sana na unatapika, hapo mtu anaweza akahitaji dawa zile za antiemetics ili kusudi anywe, ili kusudi asitapike, kumsaidia asitapike, kwa sababu inaweza ikawa very uncomfortable. Alafu kwa mfano kama mgonjwa anapata hiyo sasa ya status migraines, ile ndo tuliosema kwamba inachukua masaa zaidi ya 72, na nikawa nimesema kwamba unaweza ukatumia glucocorticoids kupunguza hizo, unaweza ukatumia prednisolones, unaweza ukatumia dexamethasone. Hiyo ni dawa ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza maumivu. Na chronic nikawa nimesema kwamba ni ile zaidi ya siku 15 mtu anakuwa anapata tu hizo headaches ya na katika hizo siku 15, yani zile siku 8 anapata kabisa ile classical migraines, yani mfululizo ambao kweli ile ni migraine kweli kweli ya. Kwa huyo hapo unaweza ukatumia na dawa nyingine za anticonvulsants, zile za kuzuia epilepsy au kifafa, zile za kuzuia kifafa. Kuna valproate, kuna topiramate, kuna amitriptyline pia unaweza ukatumia, na kwa ajili ya kukinga hizo Kwa ajili ya kukinga chronic, yani kukinga kama mtu anapata chronic, kwa ajili ya kuzikinga zisiendelee kutokea, unaweza ukatoa beta blocker ambayo wanashauri ni metoprolol na propranolol ya unaweza ukampa mgonjwa hizo kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi wa chuo wa medicine ambao wanapenda zaidi kujua kwenye migraine, mnaweza mkaniandikia kwenye comments hapo chini, then nitaweza nikafanya a detailed information kuhusiana na hii migraines, kwa sababu iko bado deep deep, tunaweza tukazungumzia zaidi ya. Kwa hiyo kwa sasa nitaka tu kuzungumzia ugonjwa kama ugonjwa, dalili zake pamoja na matibabu. Karibuni sana kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya comment, msisahau kusubscribe. Asanteni sana.